Mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba mtandao wa kijamii wa gavana anayeondoka kwenye kaunti ya Kakamega almaarufu kama Wycliffe Oparanya umekuwa hacked. Habari kupitia kwa mtandao wake wa kijamii, mpenzi mtazamaji, wa Twitter, anasema kwamba mtandao wake wa Facebook umekuwa hacked na wauni ambao wameweza kuingia, mpenzi mtazamaji, na kuweza kuweka picha ya Cleophas Malala, ambapo anasema kwamba wameweza kuwashauri wafuasi wa Oparanya kuweza kumpigia Cleophas Malala ambaye ni wa chama cha UDA kura. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kura ambazo ziliweza kuahirishwa kwenye kaunti za Mombasa pamoja na Kakamega zinafanyika kwa siku ya leo tarehe 29 kote hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba Oparanya ni mmoja wa wale vigogo ambao wanasimamia chama cha ODM kilichoko chini ya muungano wa Azimio la Umoja. Kwa hivyo Oparanya ameweza kusema kwamba akaunti yake imeweza kuwa hacked na kuweza kutundika picha ya Cleophas Malala ambapo watu waweze kudhani kwamba ni yeye ameweza kumposti Cleophas Malala akiwasi waweze kumpigia kura. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja upo na mgombea wao wa kiti cha ugavana kwenye kaunti hiyo ya Kakamega ambazo kura zao ziliweza kuahirishwa, anayefahamika kama Fernandes Barasa anayegombea kutoka chama cha ODM kilichoko chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ukiweza kufuatilia hii story vizuri, huyu gavana ambaye anaondoka anayeitwa Wycliffe Oparanya yuko chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja. Kwa hivyo ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba mtandao wake wa Facebook umekuwa hacked na kuweza kupost picha ya Cleophas Malala ambaye anatoka muungano wa Kenya Kwanza chini ya chama ambacho kinajulikana kama ANC ambacho kinaongozwa na Musalia Mudavadi. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kivumbi kinazidi ama kinatarajiwa kuweza kutokea katika kaunti hiyo ya Kakamega kuweza kujua ni nani mbabe wa siasa kati ya chama cha UDA na muungano wa Azimio la Umoja kwenye kura hizo ambazo mpenzi mtazamaji zinapigwa kwa siku ya leo. Kwa hivyo haya maneno ambayo ya kaunti ya Wycliffe Oparanya, mpenzi mtazamaji, kuwa hacked yameweza kuleta joto zaidi kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo unavyoona, au ni watu ambao wameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba Wycliffe Oparanya hawezi akaposti vitu kama hizo na kuweza kusema kwamba akaunti yake imekuwa hacked. Wycliffe Oparanya, mpenzi mtazamaji, kupitia mtandao wake sasa wa official wa Twitter ameweza kuposti na kusema kwamba akaunti yake imeibiwa na kuweza kupost Cleophas Malala na kuweza kusema kwamba wanazidi kujaribu kuwafikia na tume ya DCI ili kuweza kuona ni akina nani ambao waliweza kuingilia akaunti yake ya Facebook. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba unapata matukio hivi punde. Tutahakikisha kwamba tumekupea update kutoka kaunti ya Mombasa pamoja na Kakamega ambapo kura zinapigwa kwa siku ya leo ya Jumatatu. Langu jina naitwa Edwin Onyancha, usiweze kucheza mbali.